Mbele ya wazazi wako.
We, ndo maana anakuitaga role model.
Wewe nyanyuka nyanyuka. Lete kitenge changu hiko. Anakuvua kitenge anakupa kikoi.
Hiyo nyingine vipi? Sio yangu hiyo.
Jamani mimi nikiachana na mpenzi nachukua kitu nilichomnunulia, sio dhambi, ni changu.
Sio peke yako lakini mimi kuna mwana, sio mimi, kuna mshikaji wangu wa karibu alinitia lawama.
Hata wewe?
Umeona bwana, kaachana na mwanamke wake, alimnunulia kitanda.
Kakombe tena tukakibebe.
Tumeenda na keli. Sio kitanda zetu, tukabeba kitanda, godoro, friji, kaondoka.
Wewe umemsindikiza tu.
Safi.
Nimempeleka mwanangu wa faida.
Ehe. Ukaonekana na wewe.
Bana, nimeachana na shemeji yako ila akaniacha mazonge mazonge.
Mazingira magumu.
Sasa mimi nataka nimuonyeshe kama mimi mtoto wa kikopo pia.
Tukachukua vyote.
Nipeleke. Na kupelekaje, unaenda kupigana au vipi? Mimi naenda kuchukua vitu vyangu. Una vitu vyako? Sawa.
Mkachukua keli.
Ukachukua keli. Mpaka pale tumeingia ndani.
Na funguo alikuwa nayo.
Kumbe cha kwake kitanda tu.
Ehe.
Sasa mimi sina nguvu kuliko mwenye mali. Katoka na godoro na friji nikapakia.
Kabati la vyombo.
Kwa hiyo ukajiongeza.
Sasa baadaye ndo ananiambia ki friji sio langu lile. Nikamwambia sasa wewe si unataka mimi tena niuliwe rafiki yangu.
Watoto wa vikopo hao. Bwana,
Akakutia lawama.
Antia lawama.
nataka nimuonye mdogo wangu tusiende Bagamoyo. Wanaume wa Bagamoyo umeona? Tusiende. Tucheze mwisho boko basi hayo huko.
Mnafikiri daraja ndio limepata.
Pale tukifika Mapinga tu tunarudi.
Tugeuze.
Mnageuza.
Bagamoyo sio pa kushinda. Umeona Evariste kama?
Bwana mpaka daraja kweli.
Huko mngeweza mkechukua hadi kile chumba mkaondoka nacho.
Okay.
Sasa umeamua utaki.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako. Bwana Desa
Ndio.
Bwana Desa Musa.
kutoka Bagamoyo.
Ndio.
Tutakualika siku nyingine. Una kitu? Kuna
Tafika mbali.
Sema sasa hivi fresh we na wife.
kitu kiko.
Sasa hivi mko sawa, si ndio? Hamna aliyenuna kati yenu.
Sasa hivi hamna lonuna.
Tunaishi fresh ila leo chupu chupu asubuhi ni mnunie. Haki ya Mungu nakwambia.
Leo kisa nini?
Anatupa gorofani hapa. Chupu chupu ni mnunie.
Kisa nini?
Sio nakwambia hawa wanawake wana vitu vidogo vidogo, yani wao wanachukulia vidogo lakini kwa mwanamume ujue vinakuwa vikubwa.
Vikubwa ndio.
Umeona?
Yaani leo kapona chupu chupu.
Tunarudi tena kwa dini, unaweza kusema kwamba kitu si tunaweka moyoni ujue. Kinakaa, ndio maana unasikia wengine huko mikoani mtu kampiga panga.
Kajinyonga.
Ndio, ndio.
Mwanamke wake kamkatakata naye kaenda kajinyonga. Ujue sisi tunaweka vitu, alafu vitu vyenyewe vidogo vidogo.
Kweli. Vidogo.
Ndio nakwambia leo asubuhi yenyewe chupu chupu. Niondoke na mnuno.
Kosa nyingine kununa inaweza ikaondoa mambo au matatizo makubwa zaidi, si ndio? Kuliko mtu kujichukulia sheria mkononi, bora anune
Ewa.
Kwa hiyo hujanuna leo.
aende zake.
Leo sijanuna.
Leo fresh.
Ila wiki amalize ananuniwa.
Chupu chupu leo ilikuwa.
Leo chupu chupu asubuhi, vitu vidogo tu yani.
Jioni ya leo.